Mtazamaji, pia nimepata kukutana na mfanyakazi bora sana ambaye ni transport manager ambaye ni anashughulika na mambo yote ya usafiri ndani ya taasisi ya Fountain Gate hapa jijini Dodoma. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini kazi yake nimeshaambia bwana ni transport manager. Ukiona mtoto wako amefika salama nyumbani, ujue si mwingine bali ni huyu mtu ambaye ana wadhifa mkubwa ndani ya taasisi hii. Habari, unaitwa nani?
Salama, naitwa Tony Kambanyuma.
Anaitwa Tony Kambanyuma. Huyu ni transport manager bwana, huyu ni mtu wa usafiri, mafuta nini, kila kitu anashughulika yeye. Transport manager, leo ni siku ya kumbukizi ya taasisi ya Fountain Gate Academy tangu ianzishwe mwaka 2007 huko jijini Dar es Salaam, Tabata Sigara. Unaiongeleaje taasisi ya Fountain Gate Academy?
Yeah, taasisi ya Fountain Gate Academy na tumeanza muda mrefu sana, na leo ni siku ya ni mwaka tunatimiza miaka 15 sasa hivi tangu tuanze. Yeah, tumegrow, tumekuwa sasa hivi tuna matawi sasa hivi kama Dodoma, tunaanza Dar es Salaam Tabata, sasa hivi tuko Dodoma na tunafanya vitu tofauti tofauti.
Kwa jamani ambao ulikuwa hujui kwamba Fountain Gate na matawi, Fountain Gate na matawi huko jijini Dar es Salaam na matawi huku Dodoma, na matawi yenyewe ni ambayo mpaka hivi sasa yanaendelea kung'ara kila mkoa. Fountain Gate, usicheze na Fountain Gate bwana. Fountain Gate ina watu, ina wadhifa mkubwa sana, ni taasisi ambayo inakubaliwa na watu wengi sana. Hivyo basi, unaishauri nini management au unamshauri nini mkurugenzi wa taasisi za Fountain Gate Academy? Afanye nini ili Fountain Gate Academy iendelee kung'ara? Maana sisi wana Fountain tunaamini hakuna taasisi bora nchini Tanzania isipokuwa Fountain Gate.
Tunashukuru, tunamshauri mkurugenzi aendelee kutupa huduma kama anazotupa sasa hivi, na tunashukuru kwa kutuwezesha upande wa usafiri. Ameweza kutoa usafiri kila mtaa wa Dodoma. Tunafika Dodoma kote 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 kote. Kwa hiyo tunamshukuru, na sasa hivi tuna huduma ya darasa la 4. Hapo awali tulikuwa tutoe huduma usafiri wa darasa la 4 candidate class na darasa la 7. Kwa sasa hivi tunatoa usafiri kwa candidate class darasa la 4. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo pia, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kwetu. Na pia tunamshukuru kwa usafiri, ametuwezesha usafiri mzuri. Tunaendelea kutoa service kwa watoto wa shule.
Pia nimepata nafasi ya kukutana na mwalimu wa shule ya Fountain Gate Sekondari, na ni mwalimu ambaye anapendwa na wanafunzi wengi sana. Sijui kuna siri gani baina ya mwalimu huyu na wanafunzi wake. Atajitambulisha na atatambulisha somo gani anafundisha. Habari, unaitwa nani na unafundisha somo gani?
Naitwa Mwalimu Boniface, nadhani kwa nafundisha Fountain Gate Secondary katika somo la Mathematics. Yes.
Jamani, anafundisha somo la hisabati, lakini wanafunzi wengi huwa wanalalamika hisabati ni ngumu, lakini kwa shule ya Fountain Gate Sekondari sijawahi sikia mwanafunzi akilalamika kwamba hisabati ni ngumu juu ya mwalimu huyu, Mwalimu Boniface. Mwalimu, leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa taasisi ya Fountain Gate Academy ikifikisha miaka 15 tangu ianzishwe huko jijini Dar es Salaam 2007. Unaiongeleaje taasisi ya Fountain Gate Academy?
Okay, taasisi ya Fountain Gate nadhani kwanza nimpongeze mkurugenzi na kwa kuweza kuanzisha hii shule. Imekuwa ni shule ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Ukiangalia idadi ya watu ambao wapo Fountain Gate wamekuwa wakiongezeka kwa kasi sana, na ni katika shule ambazo maybe zinatambulika na kupendwa inaweza ikawa Fountain Gate. Kwa hiyo miaka 15 ya Fountain Gate ni miaka 15 ya mafanikio makubwa sana.